Katera amesema bajeti imegusa mambo mengi ambayo walitarajia, lakini swala lililojadiliwa sana ni kuhusiana na kodi katika matumizi ya simu.
Mengi ya mambo ambayo tulikuwa tumeyapendekeza katika tafiti zetu yamechukuliwa na kuna baadhi ambayo hayachukuliwa, lakini inawezekana ikawa ni kutokana na kwamba mahitaji ni mengi zaidi ya uwezo wa serikali wa kuchukua kila kitu ambacho kimekuwa kinahitajika. Kwa labda mathalan tuangalie kwa mfano kwenye kodi ambayo inazungumziwa sana na imekuwa ni mjadala mkubwa sana, ambayo ni kodi katika matumizi ya simu, ambayo imeainisha kwamba mtu ambaye anatumia simu matumizi madogo ataanzia shilingi 20 hadi matumizi makubwa shilingi 200 kwa siku. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwamba hii kodi sasa inamkamata kila mtu na itapelekea labda pengine kuwa na matumizi madogo ya simu, kitu ambacho kinaonekana hakina afya kwenye uchumi, hasa tunaposema tunaelekea kwenye uchumi ambao ni dijitali, ambao unahitaji kila mtu awe na mawasiliano, na mawasiliano yanakuwa yana nafasi kubwa sana ya kuchagiza shughuli mbalimbali za uchumi.
Aidha, amesema kodi hiyo ni malipo ya kisheria ambayo yanafanywa na mtu ama shirika lolote, na kusema kutolipa kodi unavunja sheria za nchi na kodi hiyo isiwe ya kuhamisha rasilimali.
Kweli kwamba kila mtu analipa kodi, na tafsiri ya kodi ni kwamba kodi ni malipo ambayo yanafanya mtu, taasisi au shirika lolote, ni malipo ya kisheria ambayo mtu anafanya. Kwa hiyo kutolipa kodi ni swala la kuvunja sheria za nchi. Sasa naposema kwamba kodi ina sifa zake, moja ya sifa za kodi ni kwamba inapaswa iwe ni kodi ambayo ni sawia, kwamba isiwatoze watu sawa, kwa sababu watu hawana vipato sawa. Mtu mwenye kipato kikubwa alipe kodi kubwa zaidi ya yule mwenye kipato kidogo. Sasa ukiangalia hii kodi, hiyo kodi ambayo imekuwa na mjadala mkubwa sana ya matumizi ya simu, imeliangalia hilo kwa namna fulani, kwamba ukiangalia wale watu wana matumizi madogo ya simu basi wanalipa hela kidogo, wale matumizi makubwa wanalipa hela nyingi zaidi. Kwa hiyo kuangalia kwamba tunasema equity, inaonekana kwamba hiyo kodi imeliangalia hilo. Lakini pia inatakiwa isiwe ni kodi ambayo, sifa nyingine isiwe ni kodi ambayo itasababisha kuhamisha rasilimali, yani reallocation of resources, kutoka sehemu ambayo inaweza ikawa na tija katika uzalishaji kwenda sehemu ambayo haina tija za uzalishaji. Lakini sasa hapo ndio watu wanaliangalia zaidi. Lakini ukiliangalia unaona kwamba kwa level ya kodi ambayo ni kweli kwamba inamgusa kila mtu, lakini kwa level ambayo wameiweka iko kwenye kiwango ambacho karibu kila mtu ataweza kuafford.
Amesema kuwa bajeti hii inalenga katika kuleta manufaa kwa wananchi na serikali lazima itekeleze yale yaliyoahidiwa, kwa mfano kuboresha huduma za kijamii.
Lakini nafikiri muhimu zaidi sio kuangalia ulipaji wa kodi au maskini amelipa kodi, mtu mwenye kipato kidogo amelipa kodi, ni kuangalia kwamba ile kodi imelenga kufanya nini. Tukiangalia kwa mfano, kama ulisikiliza hotuba ya waziri anapokuwa anahitimisha, alionyesha kwamba hii kodi lengo lake ni kuweza kutatua kero ambazo zimekuwa zinawakumba watu ambao ni wana kipato cha chini. Mathalan alisema kwamba ni jambo la kawaida sana kusikia Tanzania mwanamke amejifungua njiani akiwa anaenda hospitali, kwa sababu aidha hospitali ziko mbali sana au barabara ya kusafiri kwenda kwenye eneo ambapo utapata huduma ni mbaya. Ameainisha kabisa kwamba hii kodi sasa, tozo hizi zinakwenda kwenye kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinakwenda karibu na wananchi. Kwa mfano kuhakikisha kwamba huduma hizi za hospitali zinafikia mwananchi wa kawaida. Tunajua kabisa kwamba sasa hivi vijijini kule kwa mfano umaskini ni mkubwa Tanzania bado, na umejikita zaidi maeneo ya vijijini. Na sababu kubwa sio kwamba vijiji havizalishi, vinazalisha, lakini mazao yao hayawezi kufikia saa nyingine kwenye soko ambalo lingeweza liwapatie bei nzuri zaidi.
Pia amesema sehemu ambayo inaweza kuleta mkanganyiko ni katika tozo ya kodi ya majengo ambapo inatakiwa ailipe yule anayemiliki mali.
Ni changamoto ambazo kwa mfano kama tuliona kwenye upande wa tozo ile ambayo ni ya kodi ya majengo, ambayo ndio ilileta debate, ambayo kwa kuiangalia nayo inaonekana kama inaweza kukandamiza, kwa sababu kodi ya majengo imewekwa kwa ajili ya maeneo ya mijini, hasa tuseme miji, majiji na manispaa. Sio kwa ajili, sio kodi ya kisheria, sio kodi ambayo inalipwa na vijiji. Alafu ni kodi ambayo vile vile inatakiwa ilipwe na yule ambaye anamiliki mali. Lakini kutokana na namna ambavyo ilitangazwa kwamba itakusanywa, ilionekana kwamba anaweza akalipa mpangaji, lakini vile vile kulingana na, tunashukuru sana serikali imesambaza vijijini, vijiji vingi umeme asilimia zaidi ya 70 ya vijiji sasa hivi, na tunategemea kufikisha asilimia 100 miaka ya karibuni vijiji vyote vipate. Kwa hiyo inaonekana vijiji nao vitaanza kulipa hiyo kodi kama itatozwa kama watu walivyoelewa. Lakini katika hotuba ya mwisho ya waziri aliainisha kwamba wameweza kuongea na TANESCO Wakaona TANESCO wakawahakikishia kwamba wanaweza wakazifuatilia zile mita na wakajua kwamba nani anatumia hii mita, aidha ni ya biashara au ni mita ambayo kwa ajili ya makazi ya watu, na anayetumia huyu mtu ni mmiliki wa lile jengo au ni mpangaji, na pia huyu anayetumia hii ana umri ambao unampasa asamehewe kodi au ni umri ambao anatakiwa alipe. Kwa hiyo kama vyote hivi TANESCO wamewahakikishia na wakatekeleza kama ambavyo tumesikia, basi itakuwa ni kodi ambayo bado inakusanywa katika misingi ile ya usawa, lakini pia itakuwa imerahisisha ukusanyaji, kwa sababu sasa itakuwa sio rahisi kukwepa.
Maria Thomas, Mlimani TV, Elimu Kwanza.